Zarithebosslady ameweza kuonesha mjengo wake ambao alikuwa akiufanyia ukarabati. Utakumbuka wiki chache zilizopita tulizungumza hapa baada ya mwenyewe kuweza kushare Snapchat, lakini vile vile kwenye akaunti yake ya Instagram, na akasema kwamba anaufanyia marekebisho, kwa maana kwamba rangi na muonekano wa ndani kidogo kuna mambo fulani itakuwa yabadilike ili ukae vile ambavyo yeye anaona inapendeza, au sio? So mjengo huu ushakamilika na ameuweka kwenye akaunti yake ya Instagram na inaonekana pengine ana enjoy mabadiliko haya. Of course ni nyumba kubwa, yani sio tu kijumba, ni bonge moja ya mJENGO.
Yeah, unajua bwana, kama una Mungu amekujalia kipato kizuri, umejaliwa fedha, basi hizo fedha zitumie vizuri, kwa sababu unajua asilimia kubwa ya watu ambao wana pesa wanaishi kwenye nyumba nzuri. Au ukawa una pesa afu kaishi nyumba ya kawaida, nyumba ambayo pengine kwako wewe itakuwa haikupi amani, haikuridhishi machoni. Kwa hiyo kwa Zari pesa zipo, lakini pia hata King Bae pesa anazo. Kwa hiyo kuna kila sababu ya yeye kuishi nyumba nzuri. Ndio maana pia tunaona alikuwa akikarabati nyumba yake, piga rangi kali na vitu kama hivyo, kwa sababu unajua hata watoto wanapoishi mazingira kama yale, hata akili inakuwa iko vizuri kuona kwamba mazingira fulani hivi kwao ni mazuri. Kwa hiyo kama pesa ipo itumie vizuri, kwa sababu mwisho wa siku utaiacha. Kwa hiyo kama ipo itumie, kwa sababu pesa ipo kwa ajili ya kutumiwa. Ndio maana Zari anaamua kuikarabati nyumba yake na tumeiona, tumpe hongera sana sana.
By the way, nimependa kitu kimoja kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anaangalia vile vitu ambavyo vitakuwa vina msingi zaidi, kwa sababu nakumbuka kwenye interview ambayo aliifanya kipindi kile aliuliza vile vile kuhusiana vipi mbona upendelei magari na nini, kwa sababu King Bae ana ile gari nyingine ile, nadhani ni Ferrari. Yeye mwenyewe akasema waga anapenda sana kuiendesha, lakini King Bae ni kama alinunua alafu yeye waga hapendi sana kuitumia. Kwa hiyo Zari ni kama anapenda sana kuoshea, yani kuuza nayo sura, lakini mwisho wa siku akajiuliza kwani wewe huwezi kununua, unajua zile. Akasema kwamba oh, mimi napenda sana kumiliki mijengo kwa sababu naamini nyumba ni rasilimali ya kudumu. Gari unaweza kaondoka nayo leo hapa, kesho ikapiga ajali hapo na nini, mwisho wa siku huna chako. Kwa hivyo nyumba ipo tu miaka yote, hata kama yeye hata kuwepo, watoto wake watakuja watarithi na maisha mengine yataendelea. So ni mwanamke ambaye anaweza kusema amekuwa anajitahidi sana kuwa smart kwenye kuangalia vitu gani ambavyo anatakiwa kumiliki ama kuwekeza hela nyingi zaidi.
Sasa hapo nimekupata kitu kimoja. Kuna sehemu nimekuelewa umesema kwamba yeye Zari anapenda kuwekeza pesa nyingi kwenye mijengo, kuishi kwenye nyumba kali. Hapo sasa napata picha kwamba ndio maana unakuta anaamua kuishi kwenye mijengo ya kifahari. Yaani yeye ameona ni bora pesa zake nyingi azitumie kwenye kununua manyumba, yani kwenye issue ya mijengo. Unajua kila mtu bwana ana mapenzi yake. Kuna wengine anaamua tu kuwa na pesa nyingi, alafu anaamua kujenga nyumba moja, lakini uwani anajaza magari kama kuku wa kizungu. Nyumbani uwani kumejaa magari, yani pale uwani ukipita au ukiangalia sehemu ya uwani kumejaa magari. So ni mapenzi ya mtu, yeye anapenda kumiliki magari mengi na kuwa na nyumba moja. Lakini kwa Zari yeye amehisi ni kwake ni bora kuwekeza kwenye mijengo, kwa sababu nyumba sio nyanya, haiozi. Nyumba sio nyanya, nyumba sio kisamvu, wala nyumba sio mchunga. Unajua mchunga ni mboga fulani hivi chungu chungu, inaweza kachacha. Nyumba sio matembele, inaweza kachacha. Nyumba ni kitu fulani ambayo ni asset, si ndio? Ambayo haiwezi kuoza, inakaa, inaweza haihamishiki. Kwa hiyo nyumba sio kiporo kwamba kitaharibika ukiacha mpaka kesho kutwa. Ndio maana amehisi kwamba yeye ni bora kuwekeza katika nyumba kwa sababu ana watoto, lakini pia yuko na familia yake, watoto wake, ndugu zake pengine, hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunampongeza kuona anawekeza katika ujenzi. Kuna wengine wanakuwa na pesa lakini anaamua kupanga. Mtu mpaka Mungu anamchukua na kwenda bahati mbaya anafariki, lakini anakuwa hana nyumba, ameacha nyumba ya kupanga. Ni wengi ambao wanakuwa wanajisahau kwenye kujenga, kumiliki mijengo, lakini kwa Zari yeye basi ameona ni vizuri kuwekeza katika mijengo, sababu nyumba sio kisamvu, nyumba sio mchunga shehe, nyumba sio mpapai.
Basi tuachie swali leo hapo wana SNS. Kwa mfano imetokea leo umekabidhiwa milioni labda 200 hivi, utafanya nini? Kipi cha kwanza kikubwa ambacho unadhani hizi hela zitaenda kutumika zaidi, au sio? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.